Asubuhi mtazamaji, karibu ili nikufahamishe habari za vijana wa Gen Z ambao kama vile ambavyo walikuwa wamepanga siku ya leo watakuwa wanaingia kwenye maandamano haswa hapa jijini Nairobi, ambapo wanatarajiwa kuandamana kutoka pale CBD mpaka kwenye bunge la kitaifa ili kumshinikiza William Samoei Ruto aweze kujiuzulu kwa sababu Wakenya wamechoshwa na huu utawala wa William Samoei Ruto kutokana na yale mambo ambayo yanazidi kuwakumba Wakenya. Na mtazamaji, maandamano kama haya yamekuwa yakitokea hapa nchini Kenya, na katika yale maandamano ambayo yalikuwa makubwa zaidi pale mwezi wa sita, ni maandamano ambayo yaliweza kumshinikiza William Samoei Ruto autupilie mbali ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025. Na kama vile ambavyo unaona mtazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa hapa jijini Nairobi, ambapo tayari makundi ya vijana wa Gen Z wameanza kujitokeza hapa jijini Nairobi CBD ili kuweza kuungana na wenzao ili waanze msafara wao wa kuelekea hadi kwenye bunge la kitaifa. Na mtazamaji, aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye aliweza kung'atuliwa mamlakani hivi majuzi, kuna ujumbe ambao aliweza kuandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Facebook hapo jana usiku. Kumbuka mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua hapo awali alikuwa anashutumiwa ya kwamba alihusika kupanga maandamano ya vijana wa Gen Z ambayo yalifanyika pale mwezi wa sita mwaka wa 2024 ili kupinga ule mswada wa fedha na pia kupinga serikali ya William Samoei Ruto. Na sasa hapo jana Rigathi Gachagua kuna ujumbe ambao ameweza kutuma kwa Wakenya kuhusiana na maisha yake na kusema kwamba maisha yake yamo hatarini kwa sababu kuna watu ambao inaonekana wamekuwa wakimfuata kila mahali ambapo anaenda, magari ambayo yanaaminika ya kwamba ni ya maofisa wa usalama ambao wanatoka ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji wangu, nataka nikusomee huu ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua, vile ambavyo anaelezea maisha yake yamo hatarini na in case chochote kiweze kumtendekea, mjue ya kwamba basi ni serikali ya William Samoei Ruto ambayo imehusika kwa kumuumiza ama jambo lolote kuweza kumtendekea Rigathi Gachagua. Security agents in unmarked cars have been following me whenever I go. They are parking at the entrance of my Nairobi residence, taking note of all visitors, and they trail me whenever I leave the house, even all the way to my rural home in Nyeri. Last Sunday, the below saloon car was parked at the entrance to my residence, trailed me to PCEA Kararapon Church in Kajiado, followed me to where I went for a late lunch and back to the house. Upon checking the NTSA portal, I noticed that the number plates are registered to a lorry. This surveillance and intimidation of Kenyans was last witnessed during the era of the dreaded special branch during the 24 years of Moi's misrule. In this era of extrajudicial killings, forced abductions and disappearances by state agents, I have thought it is important to share with Kenyans the harassment and intimidation I am going through and inform them to hold the state responsible. If I am armed by state agents, I request the state to leave me alone. You hounded me out of office and you should allow me to enjoy my peace as a private citizen. Mtazamaji, kumbuka Rigathi Gachagua amekuwa akikashifu hii serikali ya William Samoei Ruto kabla na hata baada ya kutoka uongozini ama kabla ya kung'atuliwa. Ni hii serikali ya Kenya Kwanza ambayo Rigathi Gachagua amewahi kuikashifu na kusema ya kwamba kuna kipindi ilikuwa inajaribu kumwekea sumu ili iweze kumwangamiza. Na baada ya yale matamshi, Rigathi Gachagua aliambiwa na DCI ama maofisa wa DCI aweze kujiwasilisha pale kwenye maofisi za DCI ili aweze kurecord statements kuhusiana na haya matamshi ambayo aliyazungumza kinyume na serikali ya Kenya Kwanza, vile ambavyo maofisa wa usalama wamekuwa wakimfuatilia ili wamwekee sumu kwenye kile chakula chake mara mbili kule Kisumu na kule Kirinyaga. Na mtazamaji, sasa tukirudi kwenye mambo ya maandamano hapa nchini Kenya, kama vile ambavyo nilikuwa nimekuelezea, tayari maofisa wa usalama wameanza kujaajaa hapa jijini Nairobi sehemu tofauti, ili kuhakikisha kwamba wako tayari kukabiliana na waandamanaji ama kuzuia haya maandamano ya siku ya leo ambayo yana nia ya kuelekea hadi kwenye bunge la kitaifa. Na maofisa wa usalama sasa hivi wa Kenya wanawaangalia vile ambavyo wataweza kuwaando wa Kenya ama vile ambavyo watadili na Wakenya siku ya leo ambao watakuwa wanafanya maandamano. Katika visa vya hapo awali tumeshuhudia vile ambavyo maofisa wa usalama wamekuwa wakitumia nguvu zaidi kukabiliana na waandamanaji, wanawaumiza, saa zingine wanawapiga risasi, wengine wanakuwa abducted na wanapotea tu kwa njia ambazo zisizoelewekana. Mtazamaji, katika yale maandamano ya tarehe 25 mwezi wa 6 ndio Wakenya wengi waliweza kupoteza maisha yao wakati waliingia pale kwenye bunge la kitaifa. Ungeweza kuona vile ambavyo miili ya Wakenya ilikuwa imetapakaa pale nje ya lile jengo la bunge la kitaifa, na hii ni kutokana na yale mashambulizi ambayo yalifanywa na maofisa wa usalama kwa wale vijana wa Gen Z ambao walidhubutu kuingia pale ndani kwenye lile jengo la bunge la kitaifa. Na badala ya kutumia nguvu za kawaida kukabiliana na wale waandamanaji, walikuwa wanatumia risasi, risasi ambazo zilisababisha vifo na maumivu na majeraha kwa wale vijana wa Gen Z. Na sasa siku ya leo, mtazamaji wangu, Wakenya wako macho sana na wako tayari kukabiliana na watu kama ambao watadhubutu kutumia nguvu zaidi kwa hawa vijana wa Gen Z, vijana ambao hawajajihami, vijana ambao hawana silaha yoyote, ni maji tu na ile unapata wamebeba tu kitambaa, hawana kitu chochote ambacho wamekibeba ambacho kinaweza kumuumiza afisa wa polisi. Na viongozi, mtazamaji wangu, sasa hivi ikiwemo makanisa wamesimama na kupinga mambo kama haya ya abductions na mauaji ambayo yamekithiri mipaka ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini wewe usiende mbali na kuomba uweze kuandamana nami hadi mwisho wa siku ya leo, kwa sababu nitakuwa na kuletea vile mambo ambavyo yatakuwa yanaendelea kutendeka hapa jijini Nairobi siku ya leo kuhusiana na haya maandamano ya vijana wa Gen Z. Kabla sijatamatisha, mtazamaji, na kuomba uweze kuacha maoni yako hapo kwenye maeneo ya comment section kuhusiana na haya maandamano ya vijana wa Gen Z. Je, unafikiria kwamba vijana wa Gen Z watajitokeza kwa idadi kubwa kama yale maandamano ya tarehe 25 mwezi wa 6, ama siku hii ya leo itakuwa na tofauti? Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kufahamisha, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.